Bado. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sayyidil mursalin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake pekee na kwa utukufu wake leo tumejaliwa tena kusimama katika maeneo haya ya membari ya vetenari, membari ya wasio na membari, membari ya watu ambao hawana kibri wala kujivinjari katika dunia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zangu hawa kina Sheikh Nuruddin Kishki na Alhabibi Abdullah Masawe nuru ya kupenda wenzao katika dini mpaka wakati wa kufa kwao. Semeni amin. Semeni tena amin. Ametoa mfano mmoja Sheikh Abdullah hapa wa nyota ya kunguni, kaburi lake kunuswa. Habari kubwa wallahi. Mada ni adhim sana ya leo, na Alhabibi mashallah Sheikh Kishki ameweza kuijaribu kuipunguza kutokana na hali halisi ya mvua, nami nimepewa nafasi walau kugusa kile ambacho juzi Ijumaa iliyopita niliweza kukigusa. Lakini pia Sheikh amesema kuna watu wana nyota ya simba. Sasa kama nyota yako ya simba, maana yake wewe na simba ni marafiki. Kwa nini basi usipite pale Mikumi National Park kwa mguu ukaonana na jamaa zako wala ukuwasalimia, kwa sababu wale na wewe ndugu moja, ili kuona mambo haya ni ya uongo uongo, nyota yako ya simba, lakini ukimwona simba leo. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama kwa ajili ya kile ambacho tulikuwa tumekiahidi siku ya nyuma kwa nidhamu ya Sheikh Nuruddin Kishki. Alhamdulillah, nimezuia safari yangu, nimebakia mpaka Ijumaa ya leo. Lakini kubwa, tunataka kila mtu ajue kuenenda na huyu adui yetu sheitani. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini nyinyi, ingieni katika Uislamu kwa mambo na sheria na taratibu zote zilizowekwa katika dini, lakini wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wale msifuate njia nyayo za Ibilisi. Kwa nini? Innahu lakum aduwwun mubin, kwani hakika yeye ni adui aliyedhahir kabisa kwenu. Kwa hivyo wewe ukishamjua kwamba adui yako ni shaitan, lazima uchukue jukumu la kuhadhari naye, la kuishi kwa tahadhari naye. Na ndio maana leo tunataka tuzungumzie ramli ni nini, siri yake ikoje, kwa sababu ramli ni katika maneno ama matendo ya shaitani. Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema kwamba innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan, hakika ya ulevi, kamali na kuabudia kisichokuwa Allah, lakini na kutazamia kwa ramli, haya yote ni matendo ya nani? Ya shaitani. Fajitanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Ndugu zangu, ramli ni katika mambo ambayo yamewaharibia watu wengi maisha yao. Pamoja kuna watu leo hawawezi fanya jambo mpaka wakatazamie ramli, kwa sababu ramli imepata heshima kubwa kijamii yetu. Kuna mtu leo hawezi kwenda kuoa mpaka aende kwa mganga mzee Uliza akaangalie aoe tarehe ngapi, jumaa ngapi na saa pia ipi. Uongo kweli Waislamu? Uongo kweli? Ndio. Wamekuwa watumwa kwa sababu yaliyoaminishwa ndani ya ramli yamewajaa vizuri, wakayaamini. Kuna watu leo hawasafiri, safari yake, gari yake, mafuta anatia mwenyewe, lakini kwanza kabla ya safari akatazamie, tunaenda Dodoma, vipi safari yetu itakavyokuwa? Mtaalamu ndio amwambie, naam, naona hapa hii safari yenu itakuwa si mzeni kama mtaondoka yaumul khamis.
Ondokeni yaumu sabti, mafuta yako, gari yako, bwana, na unaosafiri nao pia wa kwako, unapangiwa na mtu. Sasa kama hatutochukua jukumu la makusudi la kuieleza hii ramli siri yake ikoje, jamii yetu itaendelea kupotea. Kama alivyosema Alhabibi Sheikh Abdallah, ukiongea hapa veterinari umeongea kimataifa, basi mimi naamini inshallah ujumbe wangu huu utaenda kimataifa. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Hii ndiyo mimbari ya veterinari, mimbari ya kila asiyekuwa na mimbari. Ndugu zangu, ramli ziko za aina kubwa tatu. Juzi nilieleza, lakini leo kwa kuwa ni siku maalum naomba nirejee. Semeni inshallah. Kuna ramli ya wale makuhani wapandisha mashaitani, pia lazima nieleze kwa nini wanajua habari zako. Lakini pia kuna ramli ya hawa wazee wa taaluma ya namba. Namba hizo huwa zinapigwa shikeli kwenye kibao, alafu anakata, anagawa, anatoa, baadaye anakuambia wewe bwana, ndugu yangu, pole sana, hii dhiki ulionayo ni kubwa, na hapa nikwambiavyo umefukuzwa kazi pale Oilcom, ulikuwa ukibonyeza bonyeza mafuta, lakini mashallah sasa hivi wiki ya pili umepigwa chini na huna pa kuelekea. Baba, kama ulikuwepo kajuaje mambo haya? Lakini kuna ramli hii ya taaluma ya hesabu ambayo juzi niliifanya na leo tutairejea baadaye ni kushereheshe. Sema insha Allah. Manake kuna watu, shekhe ananiambia, shekhe mmoja hapo nje juzi tulivyoeleza wale kwa mukhtasari hapa ndani, wakapata maswali, vipi Jafari anapiga hesabu alafu anakwambia kitu kweli hivi, watoto wanasema kweli kweli kweli, itakuwa na yeye anafanya hivyo hivyo huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini hii ni pupa ya baadhi ya sisi Waislamu, mara nyingi huwa hawana subira kusubiria basi waelezewe ya mbele, wanatamani kuyajua ya mbele kabla yule mwenyewe aliyasema hakuyaeleza. Maskini, wape pole sana waliougua ugonjwa huu wiki iliyopita, leo watapata kujua nini kinachoendelea. Semeni insha Allah. Ilmu ya namba watu wamebobea kuitafuta fedha, na hapa naomba nianze hiyo. Semeni insha Allah. Nimekuja na vifaa vyangu kidogo kwenye mfuko hapa, naomba nipate walau kile kitambaa changu, naam, kwa sababu nitapandisha jini hapa.
Mimi mtu wa ruqya niko nitakutibia.
Allahu akbar. Bingwa ruqya Sheikh Abdallah anasema atanipiga hapa hapa. Naomba kitambaa cheusi humu ndani. Niko viwili tu, lakini vitambaa vingi nilikuwa kwenye safari Kenya kama miezi minne nilialikwa Kenya, nikakaa muda mrefu. Hiki kinatosha inshallah. Nitaomba tu unifunge shekhe. Ili maana hizi ndio staili za kupigia hela hizi kwa waganga na mushirikina kwa ujumla wao. Kuna vitu wanakuaminisha kwamba nimekuja sehemu maalum, kuna jambo maalum nitafanyiwa na mafanikio yaja. Kumbe hamna lolote, utapeli mtupu. Shekhe, naomba nivishe kichwani, sijui na nadhani funga hivi kwa nyuma namna hii. Nifanye vitu hapa. Sema insha Allah. Bwana, nilienda Kenya bwana kufanya mihadhara na vitu vyangu vyote. Sasa kwa bahati mbaya nilipigiwa simu kipindi niko hapo Radio Imani. Sasa kurejea, bahati mbaya bosi wangu akaniambia wewe umekaa muda mrefu. Alafu uliaga miezi miwili umepiga mine. Kwa hivyo kwanza endelea kukaa hivyo hivyo nyumbani, usije redioni kutangaza hapa. Kaambia basi inshallah nitatangaza kwa njia nyingine dini ya Mungu. Si ndio membari hii au sio? Ndio tunatangaza hivi, lakini inshallah ukikaa sawa nitarejea kupiga. Lengo letu ni la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, hivi ndivyo wanavyovaa wapiga ramli, lakini leo kwa mukhtasari tu nimevaa kitambaa cheusi. Jini huyu anayependa kuvaa kitambaa cheusi anaitwa makata. Wakivaa na chekundu ni makata wa makatani, mimi naongezeaga wa mikonge, wastiliwaya. Unaona bwana? Yaani huyo ni hatari na watu wanaogopa, mtu akienda kwa mganga anaogopa kweli kweli. Sasa kuna mtu kuhani anapandisha jini alafu wanakupa habari zako. Naomba kabla ya namba nianze na isema inshallah. Jini, majini yako mengi lakini wengi waongo. Utasikia mganga kapandisha jini.
Napendaga lile jini la Kimasai lile. Kwa sababu watu wengi Sheikh Nuruddin Kishki huwa wanalipenda lile. Anapiga kwanza songi kidogo. Weye riwoyo kindai menge vigegene. Kimasai hicho sio Kiswahili. Alo watu wezi wewe. Hana jini hata kidogo, mnafiki mkubwa. Kajifunza tu anajua. Weye riwoyo kindai menge vigegene. Iriwayo kindai iligi kilorole. Iriwayo kindai roshongo kilongo. Araje mbukwa mika ereje mbukwengai. Araje mbukwa mika mika ya matware arjalari la romo menge bige angalali sapo na leni ulienda hapo ndo jini sasa anapanda sasa. Mnafiki mkubwa wewe. Danganya watu hawa wamkose mtume siku ya kiyama kunywa naye supu kwa ajili ya ujinga wako. Lakini sasa tunabomoa siri zao. Semeni inshallah. Akishapandisha jini na mtu anakuwa na nidhamu akienda kwa mganga kuliko akija kwa shekhe. Uongo kweli? Watu wana nidhamu sana. Akija kwa Sheikh Nuruddin, vipi shehe? Na hivi shehe wenyewe kijana au Sheikh Abdallah, vipi mambo vipi? Fresh. Nitakuona leo nitakuona. Yaani kiusela usela tu. Lakini ngoja aende kwa mganga wake huko, mtaalamu mganga mzee Uliza. Anaambiwa ukifika mlangoni kwanza ugeuke kinyume nyume. Lazima afate nidhamu hiyo. Anavua kanda mbili, kidume kinageuka. Kinageuka na kwenda kinyume nyume. Na akishaingia ndani akiambiwa geuka, anageuka kwa nidhamu. Hapo hapo ulipokaa chini, anakaa kwa nidhamu. Jamaa wamepata bahati hawa, watu wanawatii kweli kweli. Sasa akishapandisha jini mganga na kueleza wewe ni fulani bini fulani, tena safari ni ndefu, hukujui hiyo sehemu umefanya kuelekezwa, lakini mwanamume anakuambia mpaka chakula ulichokula asubuhi kabla hujapanda gari. Ukiangalia kweli nimepiga viazi na chai asubuhi, nilipewa keki nilikataa, na mganga anakuambia ulipewa keki ulikataa, ile haikuwa nzuri. Naam, kweli nilikataa. Kumbe ndio hapo, kumbe ushaumia tayari. Sasa nini kilichomo ndani siri hii ya kupigiwa ramli kwa jini? Naomba kwa sababu ni mchana huu niende kwa haraka kidogo, semeni insha Allah. Nianze na hapa. Ndugu zangu, ukienda kwa mganga kuhani mpandisha majini akakupa habari juu ya mambo ulionayo wakati hukumsimulia, siri yake iko hapa. Mtazame Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ndio anaeleza siri hii. Siku moja Bwana Mtume sallam wameamka asubuhi kwa bi mdogo Bi Aisha, mama Aisha radhiallahu anha, akamkuta yule mama amenuna nuna hivi. Ndio kawaida ya wakina mama, siku nyingine akijisikia kudeka huenda akanuna bila sababu za msingi. Sawa sawa, inshallah. Sasa mama Aisha alivyokuwa amenuna, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia mama Aisha akamwambia, ya Aisha, ataki shaitanuki? We Aisha, wewe amekujia shaitani wako? Ha? Bi Aisha akastaajabu, akamgeukia Mtume akamwambia, amai shaitani ya Rasulullah, hivi mimi nina shetani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akamwambia, naam, unaye, hukununa hivi hivi. Kwa nini? Likulli ahadi lahu shaitan, kwa sababu kila mtu ana shetani. Mama Aisha hakumwacha kiporo Mtume, akamuuliza, hata anta ya Rasulullah, unataka kuniambia hata wewe mjumbe wa Mungu unaye shetani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, lakinahu naam ninaye, lakini shetani wangu mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia, fa aslama, amesilimu, wala yaamurni illa bil khairi, na wala haniamrishi isipokuwa kwa jambo lililo la kheri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam shetani wake amesilimu na hamuamrishi ila la kheri. Kwa kuwa kila binadamu ana sheitani, ana jini, jina lake Qarin. Jini huyu Kwa kuwa majini wetu sisi wote hawajasilimu, ni bado mashaitani wengi wetu, kwa sababu hatukomai kwenye ibada sawa sawa. Jini huyu ndiyo mwizi wa siri zako, na ndiyo siri ya ramli iko mahala hapa ya mwanzo. Kabla ya namba nitaipiga hapa, semeni inshallah. Unapoenda kwa mganga, jini huyu yeye anaanza kutoa ripoti zako kwa jini wa mganga kwamba huyu anaitwa Said ibn Bakari kutoka Mlamleni. Juzi juzi ninavyokueleza hapa amefiwa na mkewe, lakini kwenye msiba kulikuwa na magomvi. Huyu bwana kapigana na mjomba wake. Baada ya ugomvi huo, huyu bwana ndio kaanza kuumwa mguu, na mguu huu haukutoka mbali, yule yule mjomba wake aliuchukia, akaenda mahala ndio akamtengua. Wewe unaelezwa hizi habari, mganga hakuwepo, utakosa kumwamini kama hujapata elimu hii. Unamwamini, kumbe siri hapa ilipo hakuna jambo jipya, ni jini wako kafanya umbea tu kwa jini wa nani basi. Kwa hivyo wamepeana habari, wewe unarudishiwa taarifa ambazo umekuja nazo mwenyewe. Kwa kuwa majini hatuwaoni, wao wanatuona. Huyu anamwambia huyu, mganga anakuwa kama spika tu kumweleza huyu yule, anakuwa kama spika tu, wakati akinong'onezwa yeye anatoa ripoti kwako, basi anarejesha yale yale ambayo kasimuliwa. Wewe unatoka pale, bwana, nimeambiwa kabisa bwana. Ndio maana vijana wengi leo hii imefikia mahala mpaka hawazungumzi na wazazi wao kwa sababu ya kupewa habari za ajabu kama hivyo. Mganga leo amekuambia mpaka nguo yako ya ndani, vipi utapinga yale ambayo atakueleza wakati ulivaa peke yako, hakuwepo jini wako aliona? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha kila jambo fanya adhkari, kwa sababu tunaye jini muda wote, kila mtu anawake. Kama huyu si mwema, ndio bingwa kukuharibia mambo yako. Lakini ramli ambalo lingine linaheshimiwa, watoto wa mjini leo ndio wamelibeba Kariakoo Posta, ni hili ramli ya namba. Naomba leo tujifunze, nikupeni tafsiri, semeni inshallah. Na kufunzeni na kupeni tafsiri. Ni ramli, ni utapeli tu. Naomba kila mtu achukue simu yake inshallah. Tunapiga hesabu kwa haraka tu mara moja inshallah, alafu baadaye nakwambieni kinafanyika nini.
Sheikh Jafari, naomba wawili huku na huku wapite mbele, mradi tutakapotuka hesabu wathibitishe wakiwa wanarekodiwa hapa. Tuko live YouTube hapa.
Aha, shukran. Mpiga picha wetu ametoa rai kwamba tukitoa tafsiri kuwabainishia watu mambo yao, basi wawili watoke huku, wawili watoke huku, waje hapa mbele ili kamera pia ziweze kuhusika pamoja nao. Semeni inshallah. Ila naomba umakini tu, nifuatishe vizuri nitakavyoenda. Naomba sehemu, nenda sehemu ya kupigia hesabu. Hii ndio membari ya veterinari. Kama hukujifunza hapa, huna pahala pengine pa kujifunza, kwa sababu nafasi zingine huwa hazitoki. Unaenda msikiti kuomba nafasi, unaambiwa hebu nenda kalete barua serikali za mitaa ulipitia. Subhanallah. Sawa, serikali za mtaa unahusikani na msikiti wako shekhe. Lakini unieleze mada yako, kaa chini unisimulie. Nilikwenda sehemu moja hiyo. Subhanallah, shekhe anakuambia kaa pale chini kwanza nisimulie mada yako yote. Unaanza mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza kwambia hiyo nishatoa mara nyingi hiyo, tafuta nyingine. Allahu akbar. Ili mradi tu wewe usiongee katika msikiti wao, kwa sababu mashehe wana khiana baadhi yao, kwamba ukiongea katika msikiti wake unaweza ukamfunika ukaonekana wewe umeongea vizuri kuliko nani? Kuliko shehe. Sasa hawataki kufunikwa, unaona? Yaani wanataka dunia zaidi. Sasa Sheikh Kishki mambo hayo na Sheikh Abdallah hawana mambo hayo. Wao hawaangalii kufunikana hapa, wanaangalia la ilaha, ujumbe unafika ufiki kwa namna yoyote. Cha msingi tu tusiache Qur'ani na Sunna. Tayari umechukua simu yako? Naomba kwa muktasari tu nikufundisheni hili kwamba namna gani tutaweza kujua wewe hulijui, mimi sikujui. Kama unanijua uliniona hapa membari ya veterinari na kama au kwenye mitandao. Sasa naomba walau nikupe kwa muhtasari, wewe katika familia yenu mko wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi? Sawa sawa inshallah. Asante. Naomba tufanye hesabu hii. Kila mtu alichukua simu yake aende sehemu ya kupigia hesabu, yani kalkuleta. Baada ya hapo anza hesabu hii kama nitakavyosema mimi. Kwanza kabisa tunaanza kuandika idadi ya watoto wa kiume kwenye familia yenu.
Idadi ya watoto wa kiume tu kwanza mliozaliwa nao na kusudia. Wengine wao wanakosea kwa sababu hawafati maelekezo yangu. Mliozaliwa nao, baba moja mama mmoja, ama mama mmoja baba mbalimbali, au baba mmoja mama mbalimbali. Lakini ukiambia huyu ni ndugu yako, bwana ndugu yangu mama mmoja huyu, au baba mmoja, au baba mmoja mama mmoja, ndiyo ninaokusudia. Usinihesabie mjomba aliyefariki na utakosea hesabu. Tayari? Kama wako watano andika 5, kama 10 andika 10, kama mko 100 watoto wa kiume andika 100. Ndio kusudi langu hivyo. Tayari?
Pamoja na wewe, sio?
Na wewe mwenyewe lazima ujihesabie. Sio ukaandika huko umeandika nane wako wanane wale, eti wewe mwenyewe umejisahau, unajiona mwanamke tayari. Na wewe umo. Tayari inshallah mmeandika? Tayari? Kisha naomba ujumlishe na idadi kama hiyo. Weka jumlisha plus, alafu weka sawa sawa upate jibu. Tuendelee. Tayari? Tayari? Ukishapata jibu naomba jumlisha 3. Hesabu ya kujumlisha ni hesabu ndogo sana.
Sheikh Samani, kama umepata 8 jumlisha 8, sio?
Naam. Kama mwanzo, yani mwanzo kama ulipata kwamba tuko wanane kwenye familia yetu, basi jumlisha na 8. Ukipata jibu ndio tunaendelea na unajumlisha 3. Nimeeleweka hapo inshallah? Nimeeleweka? Haya. Ukishapata jibu naomba sasa ufanye mara 5. Saizi ni mara, sio jumlisha.
Lile jibu uliopata ufanye mara 5.
Fanya mara, jibu ulilopata fanya mara 5. Tayari? Weka sawa sawa upate jibu, tuendelee. Ukishapata jibu sasa naomba jumlisha na idadi ya watoto wa kike sasa kwenye familia yenu. Kama hakuna jumlisha 0. Jumlisha idadi ya wanawake. Baada ya kupata jibu jumlisha idadi ya wanawake sasa. Kama hakuna jumlisha 0. Yaani kama kwenu hakuna wasichana mliozaliwa nao jumlisha 0. Tayari? Haya, aliyepata jibu anipe mara moja. Naam Sheikh, tuanze na Sheikh.
109.
Sheikh anasema yeye kapata 109. Du.
Sema mashallah bwana. Sheikh
Mashaallah. Sheikh kapata 109. Kama kweli hesabu hii, du, au jamaa anatisha. Yaani shekhe katika familia yao wamezaliwa wengi sana. Wamezaliwa mashallah watoto 13. Katika hao watoto 13, 9 midume mitupu, wanawake 4. Sijui shehe kweli si kweli?
Lakini sio mchawi kweli yule. Tawile bwana, tawile.
Allahu Akbar. Takbir.
Kweli kabisa.
Sheikh Abdullahi
Wallahi kweli, na wala sijawahi kumwambia habari zangu. Hili halijui kusema
silijui kwa kweli. Alhamdulillah. Sheikh Abdullahi simama, maana unataka utokee kwenye kamera hapa. Sheikh Abdullahi mpata ngapi?
Nimepata 46.
46. Kama Sheikh Abdullahi hesabu hii kafanya vizuri, huyu jamaa ndio maskini kwao.
mbuzi moja wamalizi kwao.
Yaani kwao mbuzi mmoja wa malizi. Hawa jamaa wamezaliwa 4 tu, lakini midume iko hii mitatu, mwanamke mmoja. Sheikh unasemaje?
Tawile.
Takbir. Naomba mmoja kutoka mmoja amalizie kusha.
Tunataka watoke huko ili msidhani kama tumepanga.
Sheikh mpata ngapi?
Aje mtu yote. Sogea mbele, njoo mbele, njoo.
Huyu bwana kapata 38. 38 katika familia yao huyu brother wamezaliwa watoto 5. Lakini wanaume ni wawili, wanawake watatu. Kweli si kweli? Asante, asante. Tumalizie watu wawili wa mwisho inshallah. Sheikh umpata ngapi?
Nimepata 55.
Huyu shekhe wangu kapata 55. 55 kama hesabu hii kafanya vizuri na wala hajakosea sehemu yoyote. Huyu jamaa kwenye familia yao hakuna, hawanaga shemeji. Wamezaliwa watoto 4, midume mitupu, hamna mwanamke. Kweli si kweli? Huyu wa mwisho inshallah. 64. Huyu kaka kapata 64. 64 Kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote, yani tumekwenda pamoja. Huyu jamaa kwenye familia na wao wamezaliwa watoto wengi mashallah 13 kama Sheikh Kishki mkosa sare, kama kweli umepatia hesabu. Wamezaliwa 13 lakini wao vice versa. Wanawake ndio 9, wanaume 4 tu. Wakina Sheikh Nuru Kishki wanawake 9, wanaume wa 9, wanawake wamepishana na huyu jamaa. Hao jamaa 9 midume, wanawake wanaume. Hapana, wanawake watatu,
Wanawake 9.
wanawake 9, wanamume 4 kwenye familia yao. Kweli si kweli? Wamezaliwa 13 hawa. Huyu kakosea hesabu inshallah. Hesabu hii huwa sikosei mimi, lazima ukosee wewe inshallah. Ndugu zangu, haya wa mwisho inshallah, wa mwisho.
Aje mtu hapa, aje mtu hapa.
Yaani ukiona nimekosea mimi kukupa jibu, hesabu hii umekosea wewe, sio mie. Ndio kawaida. Yaani watu wamejituma kutengeneza vitu, nitakwambia ni siri yake. Semeni inshallah. Shehe mpata ngapi?
107.
Du. Huyu jamaa naye kapata hesabu nyingi, 107. Mashallah. 107 kama hesabu hii kafanya vizuri na kukosea sehemu yoyote. Huyu jamaa pia wamezaliwa wengi kwenye familia yao, wako watoto 11.
Allahu Akbar.
Katika watoto wao 11, 9 ndio midume, wanawake wawili. Unasemaje baba?
Ni kweli.
Asante. Jazakallah khair. Allahu akbar.
Jamani, tunaomba watu wawili wengine ili hata wa nje, ili msije mkasema wote wanajulikana.
Labda tunajuana, naam, labda tunajuana. Wanje, wanje, wanje. Njoo Sheikh. Wanje, wanje. Njoo Sheikh. Naam. Hii ni siri ya ramli. Lakini nakupeni nini imefanyika, jambo gani limefanyika, semeni insha Allah. Lakini pia leo nataka nikupeni faida moja, semeni insha Allah. Nataka kuna jambo nikufundisheni hapa, kila mtu aondoke na elimu, semeni insha Allah. Naam, shehe umepata ngapi? Wewe ulikuwa nje kabisa.
87. 87.
Huyu bwana mkubwa akapata 87. 87 kama hesabu hii kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote. Huyu bwana katika familia yao pia wamezaliwa wengi, wamezaliwa watoto 9. Mashallah. Watoto 9 hao wanamume ni 7, wanawake wawili. Kweli si kweli? Asante. Huyu katoka nje. Maanake kuna watu wamekuwa tabia yao kama nzi wao. Wale wanafahamiana wale. Umeona huyu katoka nje kabisa huko inshallah. Huyu shekhe naye katoka nje, wa mwisho huyu. Tufanye wa mwisho ili darasa letu lisije likaenda kwa muda mrefu inshallah. Hii tunatoa leo siri ya ramli. Shekhe mpana ngapi?
69.
Huyu brother kapata 69. 69 kama hesabu hii kafanya vizuri, hajakosea sehemu yoyote. Huyu bwana wamezaliwa 9 tu kwenye familia yao. Mashallah, pia wengi wamezaliwa 9 lakini midume iko 5, wanawake 4. Shekhe unasemaje? Asante. Jazakallahu khairi, asante. Basi huyo alikuwa wa mwisho. Ndugu zangu, hii ni ilmu. Watu wamekaa chini, wameumiza vichwa, wametengeneza hizi namba, ikafikia mahala sasa hizi namba zikatoa majibu kama inavyotakikana. Sasa leo watoto wa mjini hapa Dar es Salaam hapa wamezitia sasa wao kwenye maneno hizi namba. Hizi namba naomba nisikize kwa makini, sio kusema hujaelewa. Hizi namba wao wamezitia kwenye maneno. Unafika Kariakoo ama Posta, hufahamiani na mtu mgeni, umetoka kwenu uko kijijini, uko mtae Ushoto, umefika Dar es Salaam ndio siku ya kwanza. Sheikh kama kaota, na alinipigia simu mapema, Sheikh Kishki, samani kama sio kama nimekudharau, nilikuwa nimeingia msikitini mapema, nilihofia hii hali ya hewa nikaja mapema hapa. Kwa simu nimetoa sauti, niko zangu hapa na piga piga uradi wangu, la ilaha illa Allah, la ilaha, taratibu, unaona eh? Sasa Sheikh, kumbe baadaye nikaangalia simu, unaingia simu kumbe ulinipigia. Allahu akbar. Kwa hivyo niliwahi tu msikitini Ijumaa iliyopita, alhamdulillah. Kweli Sheikh Mkarimu juzi ulipiga mandi nyumbani safi, pilau safi, ni kuonyesha kwamba nasema Sheikh tunapenda mtehe, mashallah. Sheikh ukitaka kumuudhi mwalike kwako, mtengenezee kitonge cha ugali. Tusikia wallahi napenda sana mboga ya mnafiki mwongo. Napenda sana chakula hii na mboga hii, ila leo tumbo langu lina gesi, Basi walau nipate sunna tonge mbili za ugali. Mashehe hawapendi ugali, mashehe wanapenda chenga. Pale chenga zilikuwa za ukweli. Allahu akbar, nikaondoka niko mwepesi. Hii ni kheri. Na leo tena bwana niulize mapema wallahi, huenda mambo yakawa mazuri inshallah. Allahu akbar. Sheikh Kalembo, bila shaka hizi habari unazijua mwenye mambo yetu yale. Kwa ndugu zangu, alhamdulillah ni sehemu ya furaha pia kwa ajili ya mahaba ya la ilaha, tupendane, na huu ndio Uislamu. Kwa kweli mimbari ya Vetenari ina mapenzi, waumini mna mapenzi, halikadhalika na mashehe zenu wana mapenzi. Hii ni njia ya kuelekea wapi? Janna. Hatuwezi kuingia peponi kama hatujapendana. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, naomba niwatafsirie, lakini kabla ya kuwatafsiria kuna jambo nimekusudia niwaelekeze. Kwa kuwa nimeambiwa mimbari hii ukiongea jambo umeongea kimataifa, nikupeni faida kidogo, semeni inshallah. Pamoja na yote tuliyozungumza, ila sisi wote hapa ni wahanga juu ya uchawi na hasadi na aini na vikorokoro vingine vya kutuharibia mambo yetu na shughuli zetu. Uongo kweli? Nikuelekezeni jambo la faida, kila mtu akafanye mwenyewe, sio lazima ufanye na mie. Sema insha Allah. Nimeenda ili jambo ndugu zangu ni katika mafunzo bora ya dini yetu ya Kiislamu. Leo nataka nitumie fursa hii nikuelekeze kwa moyo wangu wa dhati, ili kila mwenye tatizo akajifanyie. Sema insha Allah. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miti 99. Ukisoma vitabu vidogo kama Ar-Rahmatu fi Tibi wal-Hikami vimeeleza habari hiyo. Miti 99 hiyo ni kwa ajili ya sisi kutafuta shifa. Allah alijua kwamba matatizo kwa wanadamu yatakuwepo, na waumini kama Waislamu sisi lazima tukabiliwe na adui huyu sheitani kwa nguvu zote, ili tukapige ramli, ili tukavikwe mahirizi na mengineyo, tutoke katika njia ya Allah, tuingie motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu aliyajua haya, kwa hivyo akatuumbia miti kwa faida juu yetu. Naomba chukueni elimu hii walau leo kwa maksudi yangu na nafsi yangu, na kwa heshima ya membari ya vetenari, na kwa heshima ya mashehe wa hapa. Faida hii kama haikukusaidia leo itakusaidia siku nyingine. Sema insha Allah. Waislamu, miti 99, kuna miti 27. Miti hiyo ni maadui ya mashaitani wa kijini na kibinadamu. Lakini katika miti 27 kuna miti 7 tu. Miti hiyo yenyewe ndio bingwa, yani ndio miti ambayo inaongoza miti yote duniani. Na kwa nini imekuwa 7? Ndugu yangu, hapa ndiyo utajua siri ya namba 7 ndani ya ilmu yake la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye ibada ya swala, lakini ibada ya swala huwezi kukamilisha mpaka usome suratul Fatiha. Sawa sawa, inshallah. Alhamdu ina aya ngapi? Ina aya 7. Walaqad atainaka sab'a min almathani walqur'ani alazim, hakika tumekupa aya 7 zenye kutajwa mara kwa mara, na Qur'ani yote ni tukufu. Aya 7 za Qur'ani ndio ukamilifu wa swala ya Muislamu. Lakini Muislamu anaposwali lazima asujudu viungo vingapi? Viungo 7, kama unavyo vimetimia. Sala itimie, usujudu viungo 7. Ni siri ya namba 7 kwa Allah. Lakini haitoshi, Mungu katika maumbile yake kaumba mbingu 7 na wal ardhi kamithlahunna, na ardhi halikadhalika kama hizo. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka ibada ya Maka, waliokwenda haji. Mimi sijapata bahati hiyo, nikijaliwa Sheikh Nuruddin Kishki akinipeleka nitaenda, semeni inshallah. Lakini ukienda Maka, wanatueleza mashehe na vitabu vimefundisha hivyo, kuna kuzunguka Al-Kaaba. Unazunguka mara ngapi? Unazunguka mara 7. Lakini kuna ibada ya Safa na Marwa, kukimbia matita matita, hapo pia mara ngapi? Mara 7. Lakini pia kuna mawe ya kumpiga shaitani kule, tunarusha mawe mangapi?
Mawe saba. Lakini hiyo saba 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 Mungu ameifanya hata alipoumba bahari duniani. Bahari zote ziko ngapi? Ziko saba. Lakini kama haitoshi, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika mwili wake, ukamilifu wake, ana tundu saba. Sawa sawa, inshallah. Asiyejielewa namuhesabia. Tuna pua, tundu ngapi hizo? Alafu tuna mdomo, tundu ya ngapi hiyo? Alafu tuna sikio huku na huku, jumla ngapi? Kuna nyingine ukienda kuoga utakwenda kuziona ziko mbili, jumla ngapi? Siri ya 7 7 7. Wiki mwezi hautemei, hautimii mpaka uwe na wiki. Wiki ina siku ngapi? Saba. Hiyo ndiyo saba. Basi miti yote 99 inaongozwa na miti saba yenye siri kubwa katika shifaa, hasa katika mailmu ya uchawi na majini ya kisheitani. Leo mpaka mtoto wa Sheikh anapandisha sheitani, wallahi ni mtihani. Lakini ilmu hii ipo, mashehe hawataki kuzifanyia kazi. Labda nikwambie kidogo, sema inshallah. Hapa nataka nianze kukutajia mti mmoja, wenyewe ndiyo kiongozi wa miti yote 99. Kama vile unavyoona masiku yote saba, kiongozi wa masiku yote ni siku gani? Yaumul Jumaa, sayyidul ayami, yaumul Jumaa, bwana wa masiku ni siku ya Ijumaa. Sasa katika mimea pia, katika miti kuna mti unaitwa shajaratul ausaj. Emrejea. Naam, shajaratul ausaj. Hata ukiandika kwenye Google, maana siku hizi kuna mashehe Google wamejaa hivi kila kitu kwenye Google. Maana mtu mbona kwenye Google sikiona? Nakwambia kwenye Google ukiandika shajaratul ausaj unakuta habari hiyo. Na hapa naomba nikuletee mwanazuoni mkubwa, mwanachuoni mkubwa Abu Jafar Muhammad Ibn Jariri Tabari. Ewe ukisoma Jami'ul Bayani ani Ta'wili bil Qur'ani, wakati akitafsiri Surat al-Qasas aya ya 30 ameutaja mti huo unaitwa shajaratul ausaj. Kwa lugha nyingine katika nchi za Waarabu, mfano Syria, Lebanon, wao wanauita shajaratul khaizaran. Ukiandika pia kwenye Google utakuja majina yote hayo. Ukienda Iraqi wenzetu wanauita shajaratul hadhi. Lakini ukienda hapa hapa kwetu Tanzania, Kigoma, tuliukuta mti huo, wao watu wa Kigoma wanauita mkuta. Lakini kama haitoshi, Kongo Kinshasa, Shepilingu yuko huko, mti huo nimeuliza wanauita nzete ya bikamwisi. Emrudia jina gumu hilo. Kumbe do, mashallah, membari ya veterinari iko vizuri. Nzete ya bikamwisi, mti huo ndio mti bosi wa miti hiyo yote. Lakini mti huo ndugu zangu una siri katika tiba, mashallah, alhamdulillah. Na mingine iko sita. Mti mmoja niliwahi kuueleza hapa, mti wa tano katika sifa ni mti unaitwa mkunazi. Niliwatafsiria kwenye membari hii hii ya veterinari, nikawaambia mkunazi dawa. Nimeenda Kenya nimekuta watu waona habari nao maskini, na wengine wanasimama vijana wa kiuni wanafungua zipu zao wanaumwagia mkojo. Wangejua faida za sidri na mkunazi umetaja kwenye Qur'ani na aya niliwasomea sura yenyewe shekhe ameizungumza surati Najmi hapa. Mungu anasema kwenye aya hiyo akimweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema aya imetoka kidogo mwisho, lakini mwanzo inaanzaje?
Inda sidrati.
Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, hakika Muhammad tunakuonyesha ajabu nyingine kubwa. Wapi? Huko katika sidratil muntaha. Ndugu zangu, huo umetajwa kwenye Qur'an, lakini mwingine katika miti hiyo unaitwa azaitun. Lakini Waislamu shida yao iko moja. Sheikh Kishki, Muislamu leo akiwa na shida la jambo lake hivi na atafuta kazi ili apate kuajiriwa, anakuja kwa Sheikh, bwana niombee dua bwana, kuna sehemu nimepeleka barua, Mungu anifanyie wepesi ipokelewe. Sawa, basi Sheikh atapiga dua, akiitwa akaajiriwa, atasema Sheikh, alhamdulillah nimefanikiwa bwana, mashallah, dua yetu imekuwa makubuli wallahi, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Atakusifia mpaka magoti yatoke maji. Lakini Muislamu huyo huyo ikitokea sasa kafanya kazi mwaka mmoja, mchujo umekuja ama kuna longolongo imetokea, anafukuzwa kazi. Akija kwa Sheikh Kishki, inshallah niombee kwa Sheikh Abdallah, najua wewe uko busy, kwa Sheikh Abdallah Masawe nifanyie dua Sheikh, ile kazi imeingia mtihani kidogo Sheikh. Haya, nenda.
Sheikh Abdallah anakomaa na dua, akimaliza Sheikh ndio tayari eh? Tayari. Ha, yani hapo inatosha. Alam nashra 21 inatosha. Yani haamini sasa kwenye matatizo sasa haamini, sawa eh? Inatosha, ndio tayari hapo, ndio tayari. Ndio tayari. Ah. Basi inshallah mimi naenda, sadaka yangu hii, anatoa 2000 anaondoka. Akiondoka hapo anakwenda kutafuta mganga mpiga ramli, mganga mkienyeji. Sasa huko ndio ataamini kwamba anaweza akarejeshwa kazini. Na ndio ilivyo leo Muislamu au shekhe anasimama kibla, watini wazaitun waturi sinin wa hadha albalad.